Je, nina hatia kumpa mke wangu mkufu wa familia ingawa dada yangu hakutaka nimpe? Wazazi wangu walikuwa wanapenda kazi sana na kupenda pesa pia. Walizipenda kazi zao zaidi ya watoto wao. Ndiyo kwa sababu walitutuma mimi na dada yangu kuishi na nyanya yangu wakati tulikuwa miaka 6 na miaka 8. Dada yangu alihama wakati alipofikisha miaka 18 na mimi niliendelea kuishi na nyanya hadi nikahitimu chuo kikuu wakati nilipokuwa na miaka 25, kwa sababu nilipenda kuishi na yeye na pia nilitaka kumsaidia wakati alipokuwa mgonjwa. Tatizo sasa ni kwamba miezi michache iliyopita alifariki na akatuachia kila kitu mimi, dada yangu, mke wangu na watoto wangu watatu. Lakini dada yangu alitaka kitu kimoja tu peke yake na akasema nichukue vyovyote vile vilivyobaki. Alichokitaka kilikuwa ni mkufu uliokuwa umetoka katika familia ya baba yangu na ulikuwa umekaa katika familia hiyo kwa karibu karne mbili. Ukoo wetu kwa kawaida uliwapatia mkufu huo wakazawana walioolewa kwenye familia hiyo, waliozaa mtoto wa kiume wa kwanza kama njia ya kuwasherehekea kwa kuhitimisha jina la familia na kulifanya liweze kuendelea angalau kwa kizazi kingine kimoja. Lakini nyanya yangu hakumpenda mama yangu na kwa hiyo hakumpa mkufu ule. Aliiweka tu akitarajia kwamba pengine siku moja nitaweza kumpa mke wangu. Kisha mimi nilimpa mke wangu. Nilimpa mke wangu mkufu huo wakati mtoto wangu wa kiume alipozaliwa, lakini sikumwambia dada yangu. Wakati alipomwona mke wangu ameuvaa mkufu huo, alikasirika sana. Alinilaumu na kusema kwamba mimi ni mlafi na mbinafsi. Pia akasema kwamba niliuiba mkufu ule ambacho ulikuwa ni kito cha familia na kumpatia kahaba. Alimchukia mke wangu kwa sababu hakukubaliana na kitendo cha nyanya yangu kumchukua mtoto wa mhatibu wake na kumfanya kuwa mjukuu wake. Kulingana na yeye haikuwa sawa na kwamba nyanya yangu alimpenda mke wangu zaidi ya alivyompenda yeye. Lakini nyanya yangu alimpenda mke wangu kwa sababu kila wakati alikuwa na yeye. Dada yangu kwa upande mwingine hakumtembelea nyanya yangu baada ya kuhama, na hata watoto walipozaliwa hakuwafundisha lugha ya nyanya yangu. Kwa hivyo watoto wake hawangeweza kuwasiliana na nyanya yangu. Na hii ilimuumiza sana kwa sababu alipenda kuongea na watoto wangu ambao walielewa lugha yake. Kuikata hadithi iwe fupi, sidhani kwamba nilifanya makosa yoyote kwa kumpatia kito kile mke wangu. Lakini ghafla dada yangu na hata wazazi wangu wanaamini kwamba ningekirudisha kile kito kile kwa sababu ni kitu ambacho dada yangu alikuwa amekitaka kama kumbukumbu ya nyanya yake, lakini mimi sikujali. Je, nina hatia? Sasisho la habari hii ni kwamba nyanya yangu alimchukua mke wangu kama mjukuu wake, na kwa hiyo hakuwa anamjua kwa muda mrefu.
Si kusema kwamba nilisema tu, lakini nyanya yangu alikuwa amemchukua mke wangu kama mjukuu wake. Nilipokutana naye alikuwa mtu mzima aliyekuwa chuo kikuu. Mwandishi ameeleza kwamba kulingana na maelezo yake, huenda wakafikiria kwamba yeye alikuwa na hatia kwa sababu nilimpatia mke wangu kito cha familia hata wakati dada yangu hakutaka nimpe. Celine Sofian akajibu kwamba wewe huna hatia. Ulikuwa ni mkufu wa nyanya yako na alichagua aliyetaka kumpa. Huenda ikawa ni kito cha familia kweli, na ninaona kwa nini dada yako akakasirika kuhusu hilo, lakini hatimaye halikuwa shauri lake kufanya. Pia hakufanya bidii yoyote kuwa karibu na nyanya yake, na huenda pengine anajutia haya, na mkufu ule aliona kama anaustahili na ungemfanya ajisikie vizuri. Na pia alikiuka mipaka kwa kumuita mke wako kahaba. Ninaona kwamba anastahili kuangalia na kuzipima hisia zake, na hakuna mmoja katika familia hii ambaye alikuwa familia hii yako ambaye alikuwa na makosa. Matakwa ya nyanya yako yalitimizwa. Mwisho wa hadithi. Na mwingine anasema, anaitwa Bright, anasema hili ni changamoto, lakini wewe huna hatia. Uliiweka tamaduni ya familia ambayo inaonekana iliwekwa kwa karne kadhaa. Ikiwa unayosema ni kweli na inaonekana kwamba dada yako hakusema anautaka hadi wakati nyanya yako alipofariki. Wakati huo tayari ulikuwa umeshapata ruhusa ya kumpa mke wako mkufu huo, au sio? Pia samahani kwa wazazi wako ambao hawakukuangalia vizuri kama mtoto wao mwenyewe, na pole pia kwa kumpoteza nyanya yako ambaye alikupenda wewe na dada yako sana. Radiant anasema kwamba hii inatatanisha. Ikiwa wangetaka kumpa dada yako basi wangempa, lakini kwa upande mwingine hii haionyeshi heshima kubwa na inamjulisha kwamba msichana mwanamke katika familia yenu hafai kupewa kito cha familia. Kila mmoja katika hali hii ana hatia kwa kushikilia tamaduni ambayo ni potovu kama hii. Ni ujumbe aina gani unaopitishia watoto wako wa kike? Pole, wewe hustahili kwa sababu wewe ni msichana. Na pia wanawake wengi walioolewa siku hizi hawabadilishi majina yao. Kwa hiyo jina la mwisho linabaki vile vile la baba. Pia ikiwa watoto hawataoa wala kuolewa, itakuwaje? Jambo hili linanitatiza hata mimi. Daiputsu anasema ikiwa kila kitu kingewachiwa mimi na mke wangu na dada yangu na watoto wangu, lakini dada yangu alitaka kitu kimoja tu ambacho ni mkufu. Kisha nikampa mkufu huo mke wangu wakati mtoto wangu alipozaliwa. Hebu soma tena maandishi yako. Nyanya amefariki muda uliopita, akakuachia kila kitu wewe na dada yako. Dada yako alitaka tu mkufu na akakwambia uchukue kila kitu. Ukachukua kila kitu na baadaye ukampa mkufu mke wako, ukijua vizuri kwamba dada yako aliutaka. Kisha hukumwambia kwamba umempa mke wako mkufu huo.
Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Na jambo lingine, nani aliyetengeneza, aliipanga ndoa yenu? Pia miaka yenu iko tofauti sana kati yako na mke wako. Mke wako alikuwa na miaka 25 ulipomuoa na wewe ulikuwa na miaka 42. Hiyo ni sawa mahali ulipo? Wewe una hatia. Mpe dada yako kufu wake, wacha uchoyo. Je, wewe unaona vipi? Unaona kama mwandishi ana hatia au hana hatia? Swala hili ni gumu hata mimi kulifafanua. Hata mimi limenishinda. Kwa hivyo nimekuachia wewe msikilizaji uamue kwamba ikiwa huyu mwandishi alikuwa na hatia au hakuwa na hatia.